Kile kilio cha watu mbalimbali juu ya pambano la Hassan Mwakinyo na bondia Liam Smith kuonyeshwa katika kituo cha Tanzania hatimaye kimesikika mara baada ya Azam Sports ama Azam TV kuamua kuweka bayana kwamba pambano hilo litafanyika Septemba 3 mwaka huu 2022 litaonyeshwa moja kwa moja na kituo hiko cha Azam Sports 1 HD. Na tangazo hilo limetolewa katika ukurasa wa Instagram wa Azam Sports HD wenyewe, ambapo wameandika Septemba 3 mwaka 2022. Historia inaenda kuandikwa katika jiji la Liverpool pale bondia Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni kuzichapa na bondia Liam Smith. Kama kawaida, Azam Sports 1 HD itakuletea mubashara pambano hili la masumbwi wakimtagi Hassan Mwakinyo, hashtag Liam Smith, hashtag Azam TV, hashtag Vitasa, wakiandika hivyo kupitia katika peji ya Azam Sports ya Instagram. Nitakusomea maoni mbalimbali kupitia katika peji yao hiyo ya Instagram ya Azam Sports na ile ya Azam TV, lakini nikukumbushe tu kwamba bondia Liam Smith yeye ni bondia nambari 1 nchini Uingereza kati ya mabondia 136 na kwa dunia ni bondia wa 6 kati ya mabondia 1940, lakini pia ameshapigana jumla mapambano 35. Kati ya mapambano hayo 35, mapambano 31 ameshinda, huku 18 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano matatu na pambano moja akipoteza kwa KO, lakini pia ametoka sare pambano moja. Kumbuka huyu ni bondia ambaye yeye ni mzaliwa wa Liverpool Merseyside huko Uingereza, na atapambana na Hassan Mwakinyo ambaye kwa Tanzania tunamfahamu kama Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, na jina hilo alipewa hivi karibuni alipokuwa huko nchini Marekani akijifua kwa ajili ya mapambano yake. Kwa sasa Hassan Mwakinyo ana jumla ya nyota 3.5 huku Liam Smith akiwa na nyota 5. Kwa upande wa bondia Hassan Mwakinyo champion aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, yeye ni bondia nambari 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 38. Kwa dunia ni bondia nambari 39 kati ya mabondia 1944. Ameshacheza na kupigana jumla ya mapambano 22. Kati ya mapambano 22, mapambano 20 ameshinda huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano mawili huku pambano moja akipoteza kwa KO. Ana umri wa miaka 27 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, huku makazi yake kwa mujibu wa mtandao huo ni Miami, Florida, lakini ni mzaliwa wa nchini Tanzania. Kwa upande wa bondia Liam Smith, yeye umri wake ni miaka 34. Sasa wawili hawa wanakutana katika pambano hilo la raundi 12 lililopigwa Septemba 3 mwaka huu 2022 katika jiji hilo la Liverpool, Uingereza, huku pambano hilo likisimamiwa na chama cha ngumi cha huko Uingereza. Promoter ni Benjamin Shalom kutoka kampuni ya Boxer na matchmaker ni Kari Gravas, lakini pambano hilo litarushwa pia moja kwa moja na kituo cha Sky Sport, na hapa Tanzania kama nilivyokuambia Azam TV kupitia Azam Sports wataonesha pambano hilo ambalo linasubiriwa kwa hamu kweli kweli kwa mabondia hao Hassan Mwakinyo pamoja na Liam Smith. Wanakutana katika jiji hilo la Liverpool, Uingereza kwa mabondia hao, lakini mabondia hao nikwambie tu wana jumla ya historia inayofanana. Kwa upande wa Liam Smith, yeye alishawahi kupigana na bondia ambaye alipigana na Hassan Mwakinyo, hapa namzungumzia Sam Eggington, pambano ambalo lilifanyika huko Liverpool mwaka 2019, ilikuwa ni mwezi wa 3 tarehe 30, na bondia Sam Eggington akaweza kulala kwa kuweza kuambulia kipigo kitakatifu kutoka kwa Liam Smith kwa kuchapwa kwa TKO. Wakati Hassan Mwakinyo pia pambano ambalo lilimtambulisha katika ulimwengu wa ngumi ni pia lilikuwa la Sam Eggington, ambapo pambano hili lilifanyika huko Uingereza na lilifanyika mwaka 2018 mwezi wa 9, ilikuwa ni tarehe 8, na Sam Eggington pia alichapwa vile vile TKO na Hassan Mwakinyo. Mpaka kuanzia hapo jina la Hassan Mwakinyo likaweza kukua na kuweza kujulikana katika ulimwengu wa ngumi, na Hassan Mwakinyo anarudi tena katika ardhi hiyo ya Malkia Elizabeth akipambana na Liam Smith Septemba 3 mwaka huu, pambano ambalo kama nilivyokuambia linasubiriwa kwa hamu kweli kweli, na Azam TV kupitia Azam Sports wataonesha live pambano hilo. Sasa nakusomea maoni mbalimbali kupitia katika peji ya Instagram ya Azam TV na Azam Sports ambao wao wameweka tangazo hilo wakimuonesha Hassan Mwakinyo akimchapa Sam Eggington na mabondia wengine kadha wa kadha, lakini pia akijifua kuelekea katika pambano hilo. Abu Twalibu anasema kwamba hapo sasa mmefanya jambo la mbolea Azam sihami. Miss Gati ametania akiandika tu Bwana Mandonga mtukazi, akiweka na vialama vya kucheka. Mwingine anasema kwamba anaitwa Kingston 117 anasema kwamba Azam imetisha. Azam babalao ameandika Kingston na kuambia kila laheri kijana mpambanaji na uwezo wa ala, ushindi ni wako inshallah, akiandika hivyo. Anaitwa Sof Asei. Wakati wengine wakimpongeza Hassan Mwakinyo kwa pambano hilo, wakimtakia kila laheri, all the best Hassan Mwakinyo. Anaitwa Chadi Use Despair katika ukurasa wa Instagram wa Azam Sports. Lakini katika ukurasa wa Instagram Azam TV pia wameweka tangazo hilo na watu mbalimbali pia wakiweka maoni yao. Mr Tips TZ akiandika Mwakinyo anakufa KO kama Mandonga tu, akimtania hivyo Hassan Mwakinyo akiweka na vialama vya kucheka. Abu Jani anasema kwamba sasa mbona anapigana na kibabu, akiuliza hivyo, na watu mbalimbali wakija kumjibu hapa, kapigane wewe cha moto ukione, wakimwandikia hivyo. Haya, na watu mbalimbali wakimjibu sasa mbona anapigana na kibabu. Watu wengine pia, huyu naye anajiita ama Justin pia akimwandikia hivyo, mbona anapigana na kibabu, anaonekana huyu bondia sura yake kama kidogo umri umeenda. Kwa hiyo watu wakitoa maoni yao hapa, sawa, kila mtu na maoni yake bila shaka. Mwangina Bakari anasema kwamba huyu ndo wa kimataifa anatuwakilisha yeye, akiandika hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Atapigwa mpaka atachakaa, amemwandika hivyo katika ukurasa wa Instagram, anaitwa Kigogo 88. Rudi tena Liverpool sio Kigoma, Liverpool, ameandika Robert Andrew akimwandikia hivyo Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wa Azam Sports. Timu Mwakinyo tupo, ameitwa Double 225. Sawa, Mandonga sianze first half ama kipindi cha kwanza, anaitwa Tinsol akijiandikia hivyo. Sawa, tarehe ngapi anapanda kuzichapa Mwakinyo? Ni tarehe 3 Septemba, anaitwa Idi 26, huyo amejiandikia hivyo katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo, na watu mbalimbali wakimpongeza Hassan Mwakinyo kwa pambano hili pia kuoneshwa katika kituo cha Azam Sports ili kuwapa ruhusa watazamaji wa nchini Tanzania kuliona pambano hili. Nikwambie tu sisi moja kwa moja hapa 1news Tz tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa kwa Mtanzania Hassan Mwakinyo aka Tanzania Ronaldo, tukimtakia pia kila laheri kuelekea katika pambano hilo. Lakini tuandikie maoni yako hapo chini, tujadiliane kwa pamoja juu ya pambano hili na kituo cha Azam Sports kupitia Azam TV kuonesha pambano hili. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa nikukumbushe, tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz.